Marufuku. Kwa hiyo anaufungua biashara, yupo kanisani, ile roho ya marufuku inasema hakuna ruhusa kufanya hiyo biashara. Biashara nyamaza kimya, biashara inanyamaza. Anaenda benki, anachukua pesa, anakuja kuchukua biashara nyingine. Marufuku inasema hapana, utaishia kwenye kukopa. Mwisho wa siku anauza mashamba, kwa sababu kuna roho ya marufuku inatembea kwenye maisha ya mtu. Sema amen. Alafu nikasema hiyo roho inapiga kelele, inasema kilindi, piga kelele, inaongea, inasema haiwezekani, haenda kanisani, haiwezekani akasome, inapiga kelele, maana kwetu wote waliishia la saba, huyo anakwenda sekondari, haiwezekani. Mwisho wa siku, kama ni binti anakuwa na ujauzito, anakuja nyumbani, elimu ijaendelea, ameshiria mbali, kwa sababu ya mwanamke, ya mwanaume, sio kwa sababu ya mwanamke. Hapana, mwanamke amepewa laana kati yake wali wake na nyoka na kuzaa kwa uchungu, na tamaa yake itakuwa juu ya nani? Ya mumewe. Tuko sawa? Tukamwona Abeno Adamu anakwenda kuzaa mtoto anamwita Kaini. Yaani mtoto huyu ni mtoto wa laana. Mtoto wa laana anazaliwa kwenye familia ile ya laana. Anakuja na yeye Kaini anakuja kumua mfiadini wa kwanza ambaye anamcha Mungu kwa mali zake, akamua mdogo wake, akamua Kaini, akatoka na laana ya mauti, na Mungu akamweka alama, kila atakaye kuona akukimbie na atakaye kupiga, laana zako zinahamia kwake. Tuko pamoja? Sema amen. Tunaona kwamba roho inarithi. Kwa hiyo baada ya hapo Kaini akazaa mtoto wake, lakini mjukuu wake anaitwa Lameki, akaenda akaua mtu na yeye. Kwa hiyo roho inarithi. Baada ya Abeli kufa akazaliwa Seti.